Msanii Shetta ameshtua wengi baada ya kuonesha kwamba ana mapenzi ya dhati na amedhihirisha kwa vitendo kwa kumnunulia mtoto wake wa miaka 10 gari yenye thamani ya zaidi ya milioni 15, naizungumzia Toyota IST, na kumkabidhi kama sehemu ya zawadi tu kwa vile mtoto aliwahi kumwahidi kuhusiana na hilo. Hii imeshtua wengi baada ya kuona kwa nini Shetta ameweza kufanya hivyo, ukizingatia kwamba mtoto wake bado ni mdogo, hata umri wake hauruhusu yeye kumiliki leseni ya kuendesha gari wala hata kuweza kuliendesha hilo gari barabarani. Shetta ameposti video ya magari manne ambayo anayamiliki na hilo moja likiwa jipya ambao ni ST, na kuandika kwamba nilimwambia ukifika miaka 10 na ukifanya vizuri shuleni nitakununulia gari yako. Ahadi ni deni, binti amefikisha miaka 10, alhamdulillah. Guess what? I got one for Madam President, Official Kyla, love you boss. Wasanii mbalimbali walimpongeza na wengine wakafurahia kuona hivyo, akiwemo Mpoki mchekeshaji akasema bora nina mtoto wa kiume, akimuona mwanao tayari wana gari, mwanangu gharama yake inakuwa wese tu, da maisha ni target. Roma akaja akasema oya, ujue sisi bado tunawanunulia wakwetu matoi. Dogo Janja akasema kaka, mwakani lazima niwe baba, unani-inspire sana, ujana hauna maana, ndio somo ninalojifunza kwako. Young D akasema naam, well deserved. Lakini pia wengine wakaendelea kucomment, akiwemo Mark Jisa akasema unani inspire my brother, lakini kama nilivyokuomba kuhusu gari Madam President please. Wengine wakaendelea kucomment na kuandika tofauti tofauti. Muda huu hapa tunaye Shetta ambaye anafunguka na kufafanua kwa nini ameweza kumpatia mtoto wake gari yenye thamani ya milioni 10 na zaidi, ikiwa bado mtoto ni mdogo. Je, haoni ya kwamba atakuwa akimwendekeza baadaye akija kukosa vitu vizuri kama hivi itakuwa shida huko mbeleni? Huyu hapa Shetta anafunguka.
Nilikuwa akifika miaka 10 nzuri shuleni, basi nikamwaga gari, na alikuwa akiniambia baba, na mimi nataka gari yangu.
Ndio.
Unajua mambo ya watoto vile, na mimi nataka gari, akiniambia muda mrefu. Nikamwambia basi ukifika miaka 10 at least utaweza kukaa kwenye steering, utakuwa unaweza kujifunza funza hapa na pale sehemu ambazo sio barabarani, unaelewa, upate ile experience ya kuendesha, na utapotimiza miaka ya kuendesha gari basi at least utakuwa ushajua ukiwa mdogo. Kwa hiyo nitakununulia gari ukifika miaka 10, na amefikisha miaka 10.
Okay.
Nilitaka kumkabidhi siku yake ya birthday mwezi mmoja nyuma, lakini nikaona bado vitu havijakaa sawa, na sasa hivi mambo yamekaa vizuri, basi nimetimiza ahadi kama mzazi.
Sawa, umeinunua kwa kiasi gani ile gari?
Nimepata kwa milioni 16,300,000, ndo gharama ya pamoja.
Na ni gari ambayo yeye alisema anaipenda ile, ama uliangalia kwa udogo, haili mafuta ukaona inamfaa?
Nimeangalia consumption yake ya mafuta, na of course kwa sababu yeye hatoendesha kwa muda huu, atakuwa na dereva, kwa hiyo haitokuwa gharama sana mambo ya mafuta na nini. Kwa hiyo nimeangalia hivyo, alafu nimeangalia kaisini kagari kadogodogo hivi, kwa hiyo kanafaa. Endapo hata akifika miaka 13, 14, kama itakuwa iko vizuri, anaweza akaanza kuiendesha hapa na pale kwa ajili ya kujifunza tu.
Shetta, kwa nini ukutaka kusubiri atimize ule umri sahihi ambao unaruhusu kuendesha gari, yani kumiliki leseni na kuendesha gari kwa mtoto?
Mimi nafikiri experience sio mbaya akiwa nayo, lakini kiukweli kabisa ambapo of course ni gari yake, lakini inaweza ikapunguza vitu vingi akapelekwa nayo shule.
Okay.
Mfano kama niko busy, kama niache kazi zangu niwafuate niwatoe. Kwa hiyo inaweza ikawa dereva anawafanyisha shughuli zao wenyewe kama watoto na mdogo wake, ikawasaidia kwenye mambo yao mengine madogo.
Gari zako zilikuwa zinawabana, yani kwa ubizi wa shughuli zako?
Of course na mimi mara nyingi sipendi gari zangu aendeshage mtu mwingine. Yaani kama ni kitu ambacho nishajiwekea muda mrefu, gari zangu sipendagi aendeshe mtu mwingine. Kwa hiyo na ndio maana unakuta zinadumu. Pengine ipo gari nimenunua muda mrefu, ipo kama mpya kwa sababu unaendeshaga mwenyewe. Kwa hiyo nikaona hii ukimkabidhi mtu kwa safari, unajua watoto safari zao anaweza wakaamua sasa hivi tunataka kwenda sehemu fulani, tunataka kwenda hivi, tunataka kufanya hivi, kuliko inalazimika kumtafuta mtu busy. Lakini pia sipendagi mtu mwingine tofauti tushare magari. Yaani ni kitu ambacho unaweza ukampa mtu gari yako, lakini hajui thamani na investment ambayo umeiweka kafanya. Unajua mtu akiwa mwenyewe mtu chako na sio uchoo, lakini ni ile hali ya kucare.
Ndio.
Wewe ndo unajua gharama, unajua nini, kwa hiyo na unakuwa mwangalifu zaidi. Lakini mtu unaweza ukamwambia bwana nipelekee. Mimi nafikiri sio kitu kibaya. Kwanza kwa mtoto kama Kyla miaka 10 anajitambua na anajua vitu. Kwa hiyo inamfanya pia kama kuna uwezo wa kumpa kitu mpe, asije watu wengine wakampa na ikawa sababu ya kumfanya kumharibu kiakili na vitu kama hivyo. Tumeona dunia imebadilika sana, lakini sasa hivi watu mambo ni mengi. Kwa hiyo unamjengea mawazo ya kuona kwamba hivi vitu ni vya kawaida. Yaani leo hii mtu huwezi kuja na kitu ambacho kitamrubuni, umenielewa, kwa sababu hana au kwa sababu hajawahi kupata au nini. Kwa hiyo mimi nafikiri kama kuna uwezo wa kufanya, inaweza isiwe kwenye level ya gari, lakini ikawa hata kwenye hivi vitu vidogodogo vikiwepo unampa ili at least, na hapa ambapo hakuna anatakiwa aelewe kwamba sasa hivi hamna, kwa sababu mimi watoto wangu kuna vitu anatakaga na anaanza kumwambia sasa hivi sina hela ya kufanya hivyo, nikiwa vizuri nitakufanyia, unaelewa. Kwa hiyo ni katika hali ile ya kujua kikiwepo sio mbaya, na kama hamna sio mbaya wazazi kuwaambia watoto hakuna, na ikiwa tayari ni kupambana wapate vitu ambavyo wanavitaka, vitawasaidia katika maisha.
Ndio. Vitu gani vingine ambavyo Kyla anavyo vya thamani na hatuvijui ambavyo babake aliwahi kumzawadia?
Na vitu viko vingi vingi vingi. Safari labda anataka kutoka kusafiri, baba anatamani kwenda sehemu fulani. Tunasafiri safari za mbali, kama this December tumepanga kwenda Europe just to, anatamani kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo unajipanga labda the whole year kwamba bwana, mwaka huu nitasafiri na watoto wangu kuwapeleka nchi kadhaa kutembea na vitu kama hivyo. Lakini kwenye vitu vya thamani zipo, wana vitu ambavyo sio thamani sana, matablet haya manini, mtu unajibana, umeelewa? Mavazi sometimes unampa exposure kidogo. Yani mara nyingi mi mindset yangu nimejipanga kama mzazi kwamba unamfundisha maadili, anakuwa smart na vitu vingine, lakini kama kuna kitu kipo unaweza kufanya kwa ajili ya mtoto wako, unaweza ukamfanyia tu, ili wakati anakuwa nao ni watoto wa kike wasione vitu ni kama ushamba, yani especially kwenye mambo haya ya kurubuniwa na wanaume, labda mfano wakaona kwamba mtu kamwambia nitakupa simu, ikawa ni big deal ya kuona kwamba yeye ni kitu kwamba sijawahi kuwa nacho. So ni vitu ambavyo ikifika wakati na muda, kwa wakati wake afanye kwa kuamua kwa akili zake na wakati wake umefika kufanya, lakini sio kwa sababu hana. Unajua, tumeona madada zetu wengi, hiyo ni changamoto, unakuta kwa sababu ya vitu fulani wanafanya vitu hata kwa kutokupenda. Kwa hiyo mi imekuwa ni kama slogan yangu kwamba kama kitu unaweza kufanya na atakuwa anamiliki regardless. Of course, kwa sababu mdogo unaweza kuna vitu vingine ukavicontrol kama mzazi, lakini anakuwa anacho, yani yuko nacho, unajua. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimejifunza na nimeamua kama mzazi kwamba hichi unaweza kuwa nacho kutoka shule, utapata 2 hours ya kukishika, then una control vitu vyote, unajua kinaenda enda hivi na hivi na hivi, basi unakuwa mtu uko safe. Lakini yeye mindset yake inamfanya kuona kwamba mimi babangu alishanunuliaga, babangu ana, yani unajua mzazi wangu nitapata kwa mzazi wangu, so issue. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho mimi nimejionea nikifanya. Yeah.
Watu wengine hawajakunyoshea vidole, labda unamdekeza mtoto, utamharibu mtoto, kumpa vitu vya thamani, akija akikosa kwenye maisha vitamsumbua labda baadaye.
Kupanga ni kuchagua, na Mungu ni wa kwetu sote. Sisi tunaotafuta, tunaopambana kuhakikisha kwamba hivi vitu vinaweza kutokea. Mimi kwangu naona ni kitu cha kawaida, ni sawa, lakini ndio hiyo, wakati wa malezi situation zote lazima mtoto akutane nazo, ukiwa huna, ukiwa unazo, umeelewa, anatakiwa aelewe. Kwa mimi mtoto wangu anaelewa. Sometimes tunaweza tukaenda shopping tu na mtoto wangu au watoto wangu, yule mdogo kwa sababu ni mdogo aelewe, anaweza akalilia vitu, lakini before kitu achukue au achague kala, atauliza, "Daddy, do you have money? I want this." Nimwambia sina, anaambia okay. Au amechukua vitu vingi, kamera amelilia, akaniambia kamera, stop it, baba ana hela hiyo, punguza, chukua hii, chukua hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaelewa, he's very smart kwenye hilo. Sometimes mtu unampima tu, unakuta yeye mwenyewe anaweza akachukua vitu kachagua kina dadi hivi napunguza, naona kama ni vingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni katika hali ya kuangalia uelewa na yeye Mtoto anatakiwa ajue kwamba sasa hivi baba anaweza akawa nayo hii, ana hiki ni kitu cha kupanga kitafanyika. Kwa hiyo sio anasa, ni kitu ambacho ni responsibility za wazazi, na kama unacho unafanya, kama hauna hutakiwi kulazimisha.
Okay.
Ndio vitu ambavyo vinaenda.
Hadi imeongezeka sasa hivi. Kwa tuna gari zetu 4, 2 za baba, moja ya Kaila na nyingine ya familia.
Sasa siku tunataka kutoka 7 8
Yeah.
tunaenda vitu kama hivyo, sio mbaya.
Umemtengeneza Madam President, tunamuona ni sehemu ya uongozi ambao unamuona hata yeye anaipenda, labda kuja kuongoza, kuwa kiongozi, ama ni kwa sababu umeona ni njia nzuri kumuelekeza huko mtoto ndio maana umekuwa ukifanya?
Kaila anapenda kwa sababu hata mimi kufanya vile ilikuwa ni yeye ametaka, "Daddy, I want to be president one day." Nikamwambia, "You can be a president, though it's not easy and not everybody can be president, but unaweza ukawa." Kwa hiyo na idea zile nikazifanya, na mambo mengine sasa hivi ambayo mengi anayafanya, na mashirika mbalimbali, agencies mbalimbali za United Nations wamepata kumpa project mbalimbali za watoto Kaila afanye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kumjenga confidence zaidi na uwezo wa kujieleza, kuzungumza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi I feel very proud kwa kitu ambacho yeye alikitaka nimekianzisha na anakiendeleza. Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya nimwambia tu soma sana, soma kwa bidii, na hivi vingine vita flow.